Viongozi wa kisiasa na wa dini katika kaunti ya Pokot Magharibi wamewasuta maafisa wa polisi kwa kuegemea upande mmoja kutatua mzozo wa uongozi katika kanisa la ACK. Collins Shitiabai ana mengi zaidi.
Katika eneo la Kamaro viungani mwa mji wa Kapenguria, kundi hili limelazimika kufanya ibada yao hapa baada ya maafisa wakuu wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kapenguria kupiga marufuku ibada hiyo katika eneo la Nasokol, makao makuu ya kanisa hilo, kutokana na mtafaruku uliopo uongozi baina ya makundi mawili katika kanisa hilo. Viongozi wa eneo hili wanaitaka serikali kuchunguza agizo hilo, wakisema kuwa linahujumu uhuru wao wa kuabudu.
Tatu na kuendelea mbele, lazima tuulize ni nini ambayo inafanyika, na tuulize hapa hivi. Tunaanza sasa huko juu, kwa sababu ikiwa mchezo kama hii imefanyika itakuwa maneno mengine ambayo yanasonga. Na ndio naambia nani bwana nini IG, nafikiri ako na kibarua.
Lakini OCS ya Kapenguria area ndogo anaonya bishop. Naamini roho ya Mungu ni lazima iheshimiwe, na kama kuna ugomvi kati ya kanisa ya Anglican, jana tukafanya hiyo mkutano kwa haraka.
Nao viongozi wa kidini wakiwalaumu maafisa hao wa usalama kwa kujaribu kuegemea upande mmoja katika kanisa hilo, wakikiri kuwa mgawanyiko uliopo katika kanisa hilo kaunti ya Pokot Magharibi umeongezeka zaidi baada ya polisi kuonyesha wazi kuwa wanapendelea upande mmoja.
Leo tungekuwa Nasokol, na kwa sababu ya barua ambayo ameandika imetubidi kufanya ile ni kama landing ya dharura kwa hii kanisa ya Kamorou.
Ya OCS ambaye alituma ujumbe kwamba hamtashiriki kanisa la Nasokol, wale watu wanaegemea upande wa Kitale ndio watapata nafasi.
Ni zaidi ya mwongo mmoja unusu sasa tangu mgawanyiko baina ya waumini wa kanisa la Kianglikana kaunti ya Pokot Magharibi, na hauonekani kukamilika hivi karibuni, huku pande zote zikishikilia msimamo yao kuhusu kutatua matakwa ikiwemo kaunti ya Pokot Magharibi kupewa dayosisi.
Tukashangaa.
Maafisa wa usalama wanasema ni hatua iliyochukuliwa ili kuzuia ugomvi zaidi baina ya pande zote mbili.
Maafisa wa usalama wanasisitiza kuwa ni hatua iliyochukuliwa ili kuhakikisha kwamba sheria na utaratibu inafuatwa hata katika makanisa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.